Taarifa hiyo na kukujuza baadaye. Kama ulivyoona, Rais William Ruto anaongoza sherehe hizo na vilevile kutoa shahada kwa watu 167 ama mahafala 167 waliofuzu katika vitengo mbalimbali kwenye mafunzo ya usalama kwenye chuo hicho. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo na kukujuza zaidi hapo baadaye, lakini kwa sasa tuelekee Tana River ambapo janga la mafuriko linazidi kuwa baya katika kaunti ya Tana River, haswa maeneo ya Tana Delta, baada ya mto wa Tana River kuvunja kingo zake na kuharibu miundo msingi, huku vijiji vingi sasa vikizingirwa na maji. Wenyeji nao hawataki kuondoka kwa sababu ya ukosefu wa huduma za kujikimu katika maeneo watakayohamia. Kufikia sasa, shirika la Kenya Red Cross limekadiria zaidi ya familia 11,000 zimeathiriwa na mafuriko, ingawa idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka, kwani eneo la Tana Delta bado linaendelea kukumbwa na mafuriko hayo. Meneja wa shirika la Kenya Red Cross anayesimamia mkoa wa Pwani, Hassan Musa, aliongoza timu ya waokoaji hadi Ongonyo na vijiji vya Sogal, lakini wenyeji wakakataa kuokolewa hadi nyanda za juu.
Cha ajabu, tukitoka kwa mali ya juu hakuna kitu tunajisurvive nao. Tafadhali sana, kama serikali wetu wa area tusaidiwe, kama hii shirika ya Msalaba Mwekundu ametutembelea, imeokoa maisha yetu, ameokoa maisha ya watoto wetu, na tunaomba serikali wetu atukumbuke tuko wapi.
Umesikia oda iko na umbu, hakuna neti, hakuna tarbala hata kidogo. Tarbala ya zamani yote imemalizika. Shida yetu sasa ndio hii, hata chakula hakuna.
Vile tunaona maji inaenda inaanza kuzidi kila siku, huenda itatuletea madhara.
Si sehemu hii peke yake, lakini Tana Delta nzima. Sasa hivi maji yote yanayotoka sehemu za juu yameshafika sasa hivi Tana Delta. Tulikuwa tukisema siku 4 zilizopita kwamba watu wa Tana Delta wachukue tahadhari, lakini ukweli ni kwamba maji yamefika hapa. Hata kufikia sehemu hizi inabidi sasa kuwe na changamoto ya kuzifikia, kwa sababu hakuna usafiri wa magari wa aina yoyote ambayo yanaweza kufika katika sehemu hii.